What to, ladies and gentlemen, how you guys doing? Another day, another video. Thank you so much for subscribing, sharing, liking, kila kitu. And thank you for showing me love on my latest video. Thank you for watching, you guys. I'm happy. I am happy. Your girl is happy. Keep subscribing. Now, yeah, the latest video is Tea Party Gone South, Gone South Coast. Yeah, yo, yo. Yeah, thank you guys for watching it. Aki inzi nakwambia mara ya mwisho nikikuona hapa. Utaona adabu. Na unakuja tu. Now, hii inzi imekuwa ikinisumbua kila time naenda kufanya introduction ndio hiyo inakam. Kila time naenda kufanya introduction nashindwa, what's your problem? What's your problem, Mr. Inzi? Na wewe pia mwenye una watch kama huja subscribe, what's your problem? What's not happening? Please subscribe, share, like. Na huku tunaambianga a friend, you tell a friend and tell a friend and tell another friend and tell a friend. Tell your enemies also, your clan, kila mtu. Kai. Hii inzi inanijaribu. Inanijaribu kwa nini? No, huwezi ilenga. Kwa sababu inakuja tu inakaa hapa kwa kichwa yangu. Back to sender. So, guys, I told you mnitumie nini? Mnitumie maswali pale Instagram. Guess what? Watu watano tu walituma. I'm not surprised juu si ati niko na followers wengi. Yeah, sina followers wengi and mi si celeb. Tunaonanga maceleb wakisema ask me a question hivi. Hadi na point after ame answer the 73rd question anasema guys, that stories marks thanks. The rest of the questions looked pretty, pretty much like each other, so I shall not tackle them all. Mi nilikuwa tu na tano hadi nilisema okay sawa sasa. Mi sitawaficha, kwa nini wafiche ati watu walituma mingi au kutuma mingi? But sasa kitu nilifanya, niliambia wasee wa job, mafans wangu wenye wananiambia, Olive, niliwachia jana, niliwachia jana. Unaweka ingine lini? Naambia hadi niende off. Si unaona sijaenda off. Hadi niende off ndo ni shoot ingine. Yes. So, au mafans wangu ndo nikawaambia shout out to you Nelsha, shout out to you. Nani mwingine alituma maswali? Francis, shout out to you. Kennedy Kimoto, shout out to you. Huko kwanza ni wa home. Wow, ndoa mosia, ndoa mosia. Shout out to you. Nani mwingine alinitumia ma questions, my questions. I think ni kuna wengine alituma kama nimekusahau pole. Sasa hii unajua niko under pressure. As much as tunalingana kwa CV, I'm ready to work under pressure with minimum supervision. As of now, niko na pressure, nimeshindwa kuwork, but thank you kwa wenye walinitumia ma questions zao. So nikaambia hao wasee wa job mnitumie ma questions. Wakaniandikia ma questions juu obviously siwezi kuja hapa ati naanza kusoma maswali na ni mimi tu nimejiandikia. Does it make sense? Does it? Does it? No, it doesn't. It doesn't make sense. So wakaniandikia hizo na ndizo leo nafanya Q&A. Nilikuwa tu nasikia kufanya Q&A. Alafu it's my channel. Mbona nisifanye Q&A? Why? Why not? Of course tutakuwa na more other Q and A's, other more, the, more other, other than more. Tutakuwa na Q&A zingine. Q&A mnapata kunijua nini vitu kaa hizo. Alafu si unajua hii channel hatujakuwa na inaitangwaje introduction proper. So hapo ndo mtaendelea tu kunijua in between nini life. Sawa? Okay. Swali ya kwanza yenye ili drop, drop it like it's. Alafu sasa tukaongeza na za wale wasio watano huko Instagram. Thank you for asking your questions. Milka, thank you. Pesh Ateng. Ooh, ati hey udem anasemanga I'm Ateng but you can call me Queen. Wow. Wow. Eugene, wow. Mbona leo nina mention names by the way? Sorry, I'm sorry. Hata wewe next time nikisema write down your questions, be among the first ndio nikumention, ndio nikumention. Mimi na siku kwa celeb mtakuwa mna wish na wa mention. Nyinyi, nyinyi. Haya, msiseme sijawaambia. Bado tuko Feb, bado tuko nyinyi. Ati how do you manage life with a smile always? Because I have a nice smile. Look at this. Why not? Ati issues do not Bother you really? Or is that just your nature, ama you're just a pro in covering issues in life generally? Look, mi saa ingine naonanga hivi, Sasa ni sawa, hii kitu imehappen, alafu? Alafu sasa nitalia ama nitafanya? I can't. If you can't change a thing, hebu iweke tu hapo nyuma. Juanga hiyo issue iko, but sasa iweke hapo nyuma, endelea na life tu. Endelea na life and then issue itaisha tu, sawa. Secondly, my job, my hospitality job, I can't be serving people, I can't be giving people my services when I'm like, no. So na ndio maana nasema hospitality is a calling. Lazima tu ujue kudeal na watu, kurelate na watu, being kuempathize na watu. Brighten up. Kasa hivi vile tunavaa mask, smile with your eyes. Come on, smile with your eyes. You're like, "Hi, how you doing?" Yani hata mtu akiwa anaona macho ina smile, unaona? Hata kama ulitoka home na issue, mimi najiambianga umetoka home na issues, I'll not come and give my baggage to other people. No, nitaacha hapo nje, hapo nikiingia hapo. And then now when I'm going out, I'm like, "Guy, by the way, leo mzee alikuwa amenikasirisha." I pick it up from there. Lakini nikiwa job, you can't show your people ati, "Hey, imagine." Please no. Just smile, just smile, leave that moment, alafu saa utaenda kudeal na issue zako baadaye. Hospitality, you have to smile, my friend. Wezi serve ati juu ati umekasirika, unless you're working in back office and you're just on your laptop. But hapa penye una deal na watu one on one, any job, hata si hospitality, any job that you're dealing with people, you have to show people that you even happy to see them, you even, you get, you understand, you understood. Yeah. Haya, plus unafaa tu kukuwa positive in life. Positivity, positive, be positive, my friend. Sasa, right. How do you juggle so many aspects of life, especially when you're working in hospitality? Let me tell you why this person asked especially when working in hospitality. Hospitality, hotel, in hotel industry, utajipata, ama wenye uko kwa restaurant, utajipata umetoka job, umefika home 1, and by 6:30 you should be in the restaurant. 6:30. Na utaanza hapo kulia ati sijui, oh, I overslept. People, guests are coming in, they want to be served, they want services. What will you tell them? Ati jana nilikuwa usiku? Who cares? That's why uliuliza kazi. So you have to wake up and go work. 6:30 uko hapo na umefika home 1. So you can imagine, unafaa kuwa, yani umelala maybe 3, is it 3 hours or 4? Me the first time aki niliingia hospitality and then nilikuwa hiyo shift ya B, unafaa kuwa asubuhi, my friend. Niliset alarm ikaniambia 4 hours. Do you know I literally didn't sleep? Nilikuwa na stress, nilikuwa what if nikose kujisikia hiyo time, what if I was so stressed. Aki nilikuwa stressed because aki hiyo ni kazi mingi kuamka 4 hours. Mi sijaipata ati alarm inaniambia 4 hours, never ever. Anyway, hospitality, working hours and kutoka, you're not guaranteed because honestly, yeah, that's a whole video. So anasema your sex life, your YouTube, your baby, family, cooking, nini. So family, cooking, baby, sex life, hiyo ni one thing. Like you have to find a balance. You'll never be perfect. You'll never be at unasema, oh, by the way, now between 6 to 6:30 will be for sex, between 6:30 and 4 and 7 will be for baby, between 7 and 5. No, capital. You just have to find a balance. So nani? You just have to find a balance, okay? Naona mtu akiingia kwa gate sasa, ndio maana nilikuwa naangalia. You just have to find a mi sijui, si ati nimefind balance, but like, okay, let me tackle it this way. YouTube ninafanyanga when niko off, sawa? So in between my day, in between my vitu zangu nini nini, I schedule like 1 hour, nasema hii ni ya kufanya YouTube na maybe kama ka TikTok kamoja, kawili, kawili. Yeah, really, YouTube, sex life, really? Okay, cooking nini, that's part of my life, that's part of my family. Lazima tu niende, yani lazima niwapikie, lazima. Mi sijui, si ati niko na balance, si ati I just have to find a balance somehow. Even if sometimes you feel so tired, you feel things are not working, please, you have to. Okay, so ati what was your transition from ushago to city life? Now let me set the record straight. Sweat. Let me set the record straight. I've not lived in ushago my whole life, sawa? I started in, nimekuwa kwa towns because they're not cities. I've lived in towns. I've lived in Embu town, that's where I was born, in case you didn't know. I've lived in Embu town, and then later we went back to ushago kidogo, that's my grandparents' house, and then now we went and lived in Thika. After living in Thika, we lived also, tukahama Thika tukakuja Nairobi. Sasa vile tulikuja Nairobi, my mom is a teacher now huko Nairobi. She's a teacher, alikuwa na kwa a private school. All this time she's been working in private schools, and then now she got a job na gava, na job yenye alikuwa easier, the place alipostiwa, where she was posted, is now at our ushago, not really ushago ushago, but it's Kirinyaga County, sawa? So tukaenda Kirinyaga County. Kwenda Kirinyaga County, we lived in Mwea, to be specific, a place called Kimbimbi. So Kimbimbi, Kirinyaga, siku moja nitaandika majina zote za town za Kirinyaga. Mi haki ya Mungu mtacheka. Most of them ni K Kirinyaga, yote umesikia ni Kirinyaga, kuna Kimbimbi, kuna Kianyaga, kuna Kiamutugu, kuna Kiamisiri, kuna na hizo ni hizo tu. Kai. Mm-mm. Mimi, mm-mm. I'm happy. Sawa. So from where, that's when I came now to Nairobi on my own. Now without my mom and my bro, on my own. That's how I now came. So the transition, si ati nimekuwa na transition, not like I was a village girl per se, but I was, muna understand, si kuwa village girl. So vile nilikuja ni vile tu I came on my own. Sawa. But now coming on my own, your question maybe could be, how was it now coming on my own? And that's a long one. Sawa. I hope at least nimekupea light on that. At workplace, without giving names, two people you like and why, and two people you don't like and why. Now, two people, there's one guy, of course it's a guy, anakuanga purchasing. Na ni fan, niendelee kutaja majina. Oh, nimeomba without nini. But anajijua ni light skin hivi, mchali light skin sana. As much as light skin guys are not my thing, but huyu namlike. Sinanga hata mabeshte wengi wa light skin mama boys. Not, si ati nachagua. But sasa huyu chali anakuanga tu yuko on top of life. And me, this is my kind of vibe. Yani uko tu juu ya life. Yani vitu hazikuku stress. And then umse anakuanga na boss mwingine. Ha! We? The boss. The boss. Singependa kuwe boss wangu, just to make things clear. Yeah. But with all these stresses, anakuanga tu high on life. Ah. Hey. Huyo ni mmoja. Wa pili, two people you like and why. Wa pili, it's a chef. Anakuanga sana sana morning. Oh, mwingine, oh, ni mwingine pia anakuanga high on life. Yani wakati tu unasikia uko down, si wale wasi ati mara utapata leo ako moody, mara anakuanga pale kwa huyo ni msee wa mayai, anajijua hata yeye ni fan. Huyo ni, yeah. Ah, mi napenda watu wako high on life. Mi napenda watu wana si ati leo unakaa mnaenda kukusalimia napata uko moody, sijui, no. No. Me by the way, you, ni ngumu I go moody on people, eh? Me just go moody on my husband because the rest of you hata nikikuwa moody mtanibembeleza. No. So mi ni ngumu nikuwe moody on you ati nipate leo umenisalimia nimekusalimika na attitude, no. So napenda hao wasee wako the same vibe. Huo msee wa hapo nimewambia hapo purchasing, na huo msee wa uchef anakuanga msee wa mayai asubuhi. Naambianga nigonge mbili hapo on somebody's bill. Sawa? And two people you don't like and why. Two people you don't like and why. And don't mention names. Itakuwa ngumu. Hii si ngumu, ni vile nashindwa vile nitaiweka. But mi sitaki mambo. Sijui ni skip hiyo. But Wasi, msi. So I think wacha nifikirie hiyo vile nitaiphrase and then tutarudi ndo tusi waste time on that. Juu pia lazima utry kukua mzuri hapa. Yeah, because bado niko hiyo kazi, ningekuwa siko hiyo kazi. Hmm? Huh? Who? Ama niseme hata previous jobs. But mi nikiona tu vibe zako zinibambi, si mi na slide tu, kwani lazima nikae karibu na wewe? Mi na slide, mi na slide, mi na slide. Okay? So anyway, hata without saying two people, yani kama tu unajua tu wewe vibe zako, wewe kama kana huko. Okay, how would you describe hospitality in general? Hospitality, first of all, I'm happy I'm in hospitality while I'm young, because I don't think this is a career that I'd like to be in miaka zikiendelea for a lot of reasons, which maybe I'll do a whole video on, because, but yeah, I think hospitality is just a good stepping stone for anyone. You get to meet people, you get to meet a lot of people, you get exposure on a lot of things, huh? Exposure like mimi sikuwa najua kutumia fork and knife. Hmm? And it's through this nini you get to understand, to know how to use these things. You know wines, you just don't go and aibisha yourself kwa other restaurants. Hatunashika sijui kikombe ya wine aje, you know what to order, you know what grapes. Yani unakuwa tu mtu wako ako exposed, mtu wako poa, mtu wako anajua life, mtu yani you know, sijui kama una get. Yeah, vitu ka hizo. Me hospitality, I'll just say it gives you chances, you just have to grab them. I don't know. Ati how you manage to stay tiny after giving birth. Oh! Ooh, sijui nisimame wenye hawajai niona nimesimama kwa sababu they are not following me on Instagram. Hamjaona picha zangu. Kwa nini unifollow? Niko anyway, I'll combine that with this how many kgs I weigh. I think currently I'm at 50, 53, 53, yeah. Currently I'm at 15, 53, and I'm not even trying. I'm even trying to eat somehow because with my body, how I understand my body, ina mi ni kukonda yake ni rahisi. Una get? Kukonda yake ni rahisi because when I was pregnant, I think I hit six, yeah, I was at 69 by the time I was delivering Mali. Nilikuwa 68, 69. So from 69, ebu ona, nilianza tu kushuka. Mi hata nikitoka hosi already sikuwa na tumbo. Sikuwa na tumbo kubwa already. Kutoka kwa hiyo delivery room, kalikuwa tu kasharudi ndani. So mi mwili yangu pia nisipochunga itaenda. And then sijai kuwa mkubwa apart from hii time ya kukuwa pregnant. Sijai kuwa ati na mwili kubwa. Una get? That's why I was telling my mom the other day, akiniambia, oh, kula mom. Hata sijai kuwa mkubwa kwa life yangu. Usini pressure mimi. But I try to eat. Me hata I don't ati chagua ati, me I just eat. So I think it's just not my thing to nona, or maybe it's time haijafika ya kunona. And then ni lazima mtu anone. Most of the people hata wanatry kurudi nyuma, but acha tusidivert from the question. The question was, how do you manage to stay so tiny? Me, I'm not, oh, I think nimejibu you. I'm not even trying. I'm not, inakaa mtu. Inakaa mtu. Baby fat inaisha tu yenyewe. Also, if it helps, I hear kunyonyesha mtoi inasaidianga if you're trying to lose baby fat, yeah. So when nimenyonyesha mtoi hadi 2 years and a month. 2 years and a month. So mi sijui kama hiyo pia imesaidia. I don't know, yeah. But nasikianga hiyo inasaidia kunini. Guilty pleasure. My guilty pleasure. Can I say it's the internet really? Hii nzi inataka kurudi. Umesahau wewe? I'd say my guilty pleasure ni nini? Yeah, mi naweza sema ni internet. Yenye unaendanga hata saa nyingine wamekaa tu hapa najificha, naenda tu pale kubrowse, kufanya nini, kusorora. Yeah, I think ni internet, YouTube, sijui hizo social media zote. What's your best makeup product? Is it okay? I didn't understand this question. Were you trying to say the brands ama one product that maybe I love in makeup ama what do we say? What I can try and say is, maybe nione can't understand what you are saying.
Best makeup products zangu, what I invest in. Personally, I invest in lipstick. I'm a lipstick person and I can't do cheap. Let me just say it. I can't do cheap lipstick. Juu, sijui lipstick that will transfer, lipstick that if I'm not wearing a good lipstick, I'll not wear lipstick. Nitaka hivyo. Na by the time kuja you find me with bad lipstick, it will be a moment. Someone told me once you go matte, you'll never go back. But it's not really even about matte. It's about nini matte yenyewe. Kuna time nilipaka matte ingine hapo. Guy. Na si ati niko na lipsticks mingi, nitawaonyesha siku moja, but zenye niko nazo, I'd rather have like 7 but authentic ones. Yenye najua hii niki ita last the long the whole day, haita transfer. Secondly, napenda good foundation, like good na affordable, kama the Maybelline one inakuanga ile si fit, Superstay inakuanga poa sana. Hiyo haijafikisha 2000. What else yenye na invest in? I think it's lipstick and then now the brushes and all that. So the rest, we can now go to Dubois. We can have our lashes there. We can have my eyeshadow huko. We can have hizo vitu zingine sidhani na nini. Na maybe powder, yeah, powder pia napenda nini and primer. Yani vitu zenye ziko kwa skin directly hizo I try and buy the authentic ones. But the rest, ati sijui eyeshadow sijui nini, we going to Boa hivi hivi. Yes, haya. Mwingine aliuliza guest host watakuja lini? Guest host nitaanza kunini kama sahii kuna mwingine tuna schedule na yeye, anafaa kuja tufanye na yeye cocktails. Eugene again. When is the date? Kwanza when unafaa kuwa ukiulizwa when are we doing cocktails? Kuna hiyo, kuna huyo, and then the rest maybe tukipika mnaonja. Au wengine ni wa kupiga mushene hapa nini? Baba Mali aliniambia sijui nini yani. But we shall, yeah, they'll, acha tuseme one step at a time, one step at a time. Haya, ati mambo ya lingerie unatuonyesha lini? Now, hii story ilitoka hapa. The lingerie thing, my very good friend, Kimi, is it Kimi Collections? Is selling lingeries and nice things for your Valentines, you know what I mean? You know what? Sexy stuff for your Valentine. You can, and also before tuendelee na your point, the men, you can also buy for the ladies, okay? You know who I'm talking to. Buy for your lady, and then the lady, sasa unamwambia hebu nivalie hii. Sasa anakuvalia. And then you know what will go down? You know? So, nikaeka hizo picha za Kimi Collections kwa my page, Instagram na nini. And then now I told guys, if you mkinunua nunua nitawaonyesha, now we will do a video on the same. Sasa hapo ndo unasikia huyu anauliza ati mambo ya lingerie. You guys buy those lingeries and then I'll show you. I'll show you. I'll show you. Oh, my best meal. Mi napenda tu chakula ya home, chakula tamu, chakula nimejipikia. But most importantly, you will not even believe it, mi napenda matoke. Kwanza matoke nilifunzwa na shushu yangu nikimwagilia tu kanini ka Blue Band juu. Hai. Na avocado. Hai. Hey, that one slaps. Ha, slaps. Na alafu kuna kitu kingine napendanga. Ndoma. Matoke pia ya ndoma. Hai, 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 hai. Ai. Na niliwaambia ndoma za kwetu vile zinaweza, zinawezanga. Hey. Nini ingine ninapenda? Best food yangu ni nini? Babe, best food yangu ni?
Matoke.
Matoke. Na ingine?
Kwani kuna oh.
Si unaweza kuwa na mbili tu. Mi niko na I think niko na tatu.
Mimi niko na matoke.
Matoke? Sawa. Twende tu na matoke. Family dynamics, siblings, sibling, family dynamic. From my mom and dad tuko two. Tuko wawili, tuko mbili. From my family, from my mother, from Mr. Maina and my mom Faith Njoe, we are just two. Mimi, Olive Maina na Hilary Maina, tuko hivyo wawili.
But I also have two sisters. Tutaongelea siku ingine. Whether you guys don't know, most people don't know. Mbona nimekaa hivi kama Wanjakihi? Most people don't know niko na two sisters. I can't remember the age nini, but mmoja ndo alienda kampo, mwingine ako form 2. Yeah. Au tutaongelea siku ingine. Yeah. But sasa ile blood, we are just two. And then my greatest fear, guy, nyi wasi mnaogopanga kukufa? Mi naogopanga. Naogopanga. Naonanga vile ati nitakufa, maisha ziendelee huku nje, yani like no, vile my dad passed, yani nilikuwa naona sasa amekufa, hata ajui penye yako, anajua kuna mtu kama brother, I mean my son mwenye anaenda kumfanana, yani sijui kama mnaelewa hizo vitu. But my greatest fear inakuanga hiyo nini, but I know to have kukufa, so hiyo I'm trying to come into terms with it. But my second one ni going back, and I was telling someone this some other time, going back to where I have come from. Like there's a day I didn't have a home of my own, like a house of my own, a house. Unajua ile life ya kudandia is not a joke. Hiyo nayo tutaiongelea. It's not a joke. Wewe huko na place na like hizo hauna hao yako, tumetoka job una relax uko tu kwa hao ya wenyewe. Hey, for all those who sheltered me, thank you so much. But I thank God for here, and that is what I'm afraid of. Mimi naomba tu Mungu anipatie favor na grace and everything, tuende tu tukienda hivi, because I don't want to go back where I came from. I know nobody wants to, so but me, I'm intentional. I don't want, and I'm working nisijipate huko. Greatest fear hizo mbili. Saddest moments. Of course in life tuko na saddest moment mingi sana, because life is not fair. Life is not fair. But the greatest of them, the greatest of all of them has been, hadi saa hii tu nakumbukanga niko like, is on that day, on that 6th Saturday, 3, that call I got that I lost my dad. That was the saddest moment of my life. That was the saddest moment of my life, guys. Hey. That one week, and then the week that followed, I think I'll document that. Ebu mweke point chini hizo zote mnasikia nikisema document, because I will, na mnikumbushe. That week from the 6th to the 13th, when we laid him to rest, that week a lot of things happened. Vitu zili go down hiyo wiki, and I was not, no one prepared me for that. No one, being a firstborn and being wewe ndo una handle vitu, it was just sad for me. It was too much for me to bear. Yeah. And at some point I went to buy shoes, because you know you have to dress nini, and by the time my dad was passing on, miguu zake zilikuwa zimefura, so I had to buy him shoes, like shoes kubwa zenye zitafit the nini, because you'll not just dress him up in a nice suit and then unamwacha ati bila nini, it doesn't add up. So I'm the one who went to buy the shoes. And then sijui kama hii story nafaa kuwapatia hapa ama niwapatie nini, but okay, the whole week was just dramatic, but this one, this specific thing ili stand out. So I'm going to buy shoes and then, umeamua kusurprise mzee sijui nini, and you can't, I've been crying the whole week. I mean, siwezi anza tena kulia tu at everything that happens. So I'm like, yeah, nimeamua kumsurprise. And I'm like, if you only knew. And then nikamwambia nitarudi. I didn't even get the courage to buy what hiyo shoe kwake, juu nilikuwa naona nikataendeleza hiyo conversation and it was too much for me to bear. But anyway, yeah, it was just sad. But I bought the shoes eventually, and zilikuwa sawa, they fitted. My happiest moment now, tulikuwa tu tunaandika kwa composition ati the happiest moment in my life. That was the happiest moment. I cried, sijui a pool of tears, I sijui did what. Guys, ladies and gentlemen, aki mimi, oh, aki si love my dental formula. Now nilikuwa nimezoea tu kuandika hizo, but I have never ever cried ile nini, ile machozi ya ukweli, ile machozi unasikia ni from the heart. Like when I saw myself walking out of the delivery room, Kupata Mali, and I was at my bed, and then huo nurse akakuja akaniekea mtoi kwa mkono. My friends, I cried. I cried. Nililia, acha niwaambie. Na nalia nikicheka. Yani hiyo kifeeling hata huwezi explain. Hata sijui ni explain nini, huwezi explain. Nililia. Machozi inatoka hivi, my whole hiyo nguo yote yenye nilikuwa nimechangewa from huko kwa nini iko hivi, yani imejaa machozi, but my face is happy. Mna get your point? Aki, I was happy. I was crying. I was happy. And then I was surrounded by people I love. I was just happy. Kidogo kidogo my friend came. Yeah, my friend came. Yeah, who came first? Yeah, Diana came, and then now Baba Mali came. It was guy. And then looking at this baby, this big baby, everyone was like, guy, wewe ndio umetoa huyu mtoto mkubwa hivi? I was just happy. Mi sijui hata, yani everything went on well. Nilikuwa scared pia kupata nini mtoi yuko sawa. I think kila mama anakuanga na hiyo nini. Nikiliangalia katoi kako sawa, kakubwa, kazuri, kachabi. Just to say the least, I was happy. That was my happiest. That as far as I can remember, that was the happiest moment in my life. How many? Oh, hiyo nilianswer. How many kgs I weigh? I think nilisema niko 53. I wish naweza fika 50, but niko tu sawa. But yeah, mwenye alikuwa ameuliza hiyo swali ya stay tiny, I'm tiny. Hey, tiny nayo I am. Yes, guys, thank you for sending in your questions. Hata kama si as many, ziko sawa. By the way, they are just perfect for the video. Thank you. Thank you for subscribing, for liking, sharing. This is just part one of our Q&A, the very first one. We shall be doing more. Tutafanya zingine, zingine zo. Yeah. Swali zingine tu zimenirudisha places. Places like hiyo ya deliver. It was just something. It was just something. Thank you guys. Please show me love also on other social media platforms, olive_eve_m. The other one is Eve Biddle pale Facebook. Yeah. Thank you for watching. Mwah.
Hi guys, subscribe to Olive Maina's YouTube channel.